إننا اليوم سنعيش مع ذلك الصحابي الذي عاش مع النبي صلى الله عليه وسلم في الحياة الدنيا، ثم تمنى أن يعيش معه في الحياة الآخرة أو في حياة الآخرة. Khutba yangu ya leo, nataka mimi na wewe tuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia katika yule sahaba ambaye ameishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani, hakutosheka, akapiga plani ya mbali, tafakkara fil mustaqbal, alitafakari juu ya future yake ya akhera, kwamba hapa duniani nimeishi naye Mtume, nimemuona Mtume, nimemwamini Mtume, nimemfuata Mtume, nimemtii Mtume. Je, akhera nitamuona tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? As-sahabi. Faman huwa as-sahabi? Nini maana ya as-sahabi? As-sahabiyu ambapo ni mufrad, jamu yake as-sahaba, huwa alladhi raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala dhalik, ay mata ala al-islami wa ala al-iman. Sahabi ana wasifu wa aina tatu. Kwanza kabisa ni mtu ambaye amemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mubasharatan, kwa jicho lake kabisa, hata kama kamuona mara moja. Hal naktafi birru'ya faqat? La. Tutatosheka na kumuona tu? La. Abu Jahal raa an-nabi wa mata ala al-kufr. Abu Jahal alimuona Mtume lakini amekufa hali ya kuwa ni kafir. Sharti la kwanza la sahabi ni mtu ambaye amemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kisha akamwamini, wa amana bihi. Sharti la tatu, wa mata ala dhalik, na amefariki hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu bwana amepata bakhti ya kumuona Mtume na kumwamini Mtume na kumfuata Mtume na kumuenzi Mtume na kumpenda Mtume, na akafariki na imani ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Walidhalika istahaqa kalimata as-sahabi, na ndio maana akastahiki kuitwa yeye ni sahabiyun min sahabati Rasulillah. Sahabi huyu moja ya masiku, kama alivyoeleza Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, as-siddiqatu bintu as-siddiq, alhabibatu zawjatu alhabib, anaeleza anasema, jaa rajul ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa waladi wa inni la akunu fil bayt فأذكرك فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك، وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين، وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك. فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ولم يرد عليه شيئا. Ndugu zangu, sahabi huyu imekuja riwaya mbalimbali, na moja ya riwaya hizo riwaya ya Al-Kalabi ambayo Al-Imamu Al-Albani rahimahullah ameitia doa, lakini riwaya hii ni sahihi kupitia katika mapokezi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Na ukienda kutazama katika Jamiu at-Tafasir Tafsiri zote za Qur'ani tukufu katika suratu An-Nisa aya nambari kuanzia 169 mpaka 170 kama sijakosea. Sabab ya nuzuli ya aya hii takriban wafasiri wote wanaeleza aya hii imeteremka kwa sababu ya sahaba huyo. Al-Kalabi anasema kwamba imeteremka fi Thauban maula Rasulillah, mjakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kijana wa kazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, house boy wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana shadida alhubbi lah, alikuwa akimpenda mno Mtume Muhammad. Qalila sabri anhu, alikuwa hawezi kustahimili kukaa muda mrefu pasina kumwona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhata yaum, moja ya masiku, raahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hazinan waqad taghayyara launu wajhihi. Moja ya masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwona akiwa ana huzuni, akiwa mnyonge kabisa, amekonda kana kwamba anaumwa, uso wake ulibadilika, rangi ya uso umebadilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Thauban, ma ghayyara launu wajhika au ma ghayyara launaka, ewe Thauban, kitu gani kilichokufanya uso wako umepauka, uso wako umebadilika? Akasema, ya Rasulullah, ma biya min durrin wala waja ghaira anni idha lam arak ishtaqtu ilaik. Sema, ya Rasulullah, sina ugonjwa, sina tatizo, sina maumivu, kinachonifanya nakonda, kinachonifanya sura yangu inaonyesha inapoteza nuru, mimi nina stress, mimi ninatafakari sana, mimi ninawaza sana. Anasema hapa duniani nikiwa na hamu na wewe, nikikukumbuka na kufungia safari mpaka nyumbani kwako na kuja kukuona, lakini nafikiria dunia ni mapito, wewe utakuja kufa na mimi nitakuja kufa. Hal huko akhira pia nitaendelea kukuona kama ninavyokuona hapa duniani? Walidhalika katika riwaya Bibi Aisha ambayo ni riwaya sahiha, anasema Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha alipomwambia, wallahi inni la akunu fil bait faadhkuruka fama asbiru hatta atik faanzura ilayk wa idha dhakartu mauti wa mautaka عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفعت مع النبيين، وإني إذا دخلت الجنة خشيت ألا أراك. Ni mahesabu ya mbali, ni ukweli wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasema ya Rasulullah, duniani nikikukumbuka tu, hata kama si time nzuri ya kumtembelea mtu, mimi nafunga safari na kuja kukuona, lakini naangalia nikija kufa na wewe ukaja kufa, bila ya shaka daraja yako ni ya juu, utawekwa pamoja na manabii wenzako. Mimi nikiingia janna sidhani kama nitakufikia kwa daraja. Hal nitaendelea kukuona mpaka akhira? Hal nitaendelea kuishi na wewe mpaka huko kama ambavyo nilivyokuwa nikiishi na wewe mpaka hapa duniani? Fanazalat alaya, Allah akateremsha aya ikiwa jawaban, jawabu tosha kabisa kwa lile suali ambayo amepata kujiuliza sahaba huyo. Aya nambari 69 hadi 70 katika suratu An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'i llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin.
Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wa man yuti' Allah war-rasul, atakayemtii Allah na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, huyo akhera atakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Akina nani? Minan nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na miongoni mwa masiddiq mbalimbali, washuhada, na mashuhada, wasalihin, na wema mbalimbali, wa hasuna ulaika rafiqa, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu kama hao. Dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah. Wakafa billahi alima, na yatosha kabisa Allah kuwa mjuzi wa hali ya juu. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kukwambieni kupitia katika tafasir mbalimbali, sababu ya kuteremka kwa aya hii ni kutokana na sahaba miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya hii ya Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha dhakarahu Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh fi al-Ujab katika juzuu ya pili ukurasa 914. Qissatun haqiqiyya sahihatun sahahaha ulamauna al-ajilla, ni kisa cha hakika kabisa ambacho wamepata kukisahihisha wengi katika wanawachuoni wetu watukufu. Al-Imam al-Baghawi anasema nazalat fi Thauban maula Rasulillah, aya hii imeteremka juu ya Thauban mjakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Kathir anasema nazalat fi ashabi Rasulillah, aya hii imeteremka kwa baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra lahu Ibn Kathir yaqul nazalat fi rajulin min al-ansar, na katika riwaya nyingine ya Ibn Kathir anasema aya hii imeteremka kwa sababu ya sahaba mmoja katika maansar. Al-Imam Al-Qurtubi anasema imeteremka juu ya Abdullah ibn Zaid, na katika riwaya nyingine anasema imeteremka juu ya Thauban maula Rasulillah, na Al-Imam At-Tabari anasema imeteremka juu ya masahaba wa Mtume. Hakadha ammama Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah, yeye anasema imeteremka juu ya sahaba duna an yadhkura isma, bila ya kutaja sahaba gani imeteremka kwa jina hilo. Katika riwaya nyingine akasema sahaba ambaye imemteremkia ni rajulun min al-ansar. Almuhim ni kisa sahihi kinachoonyesha jinsi gani masahaba walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukweli wa kumpenda, wamemfuata ukweli wa kumfuata, wakajipamba na sunna zake, ukweli wa kujipamba na kumtii, ukweli wa kumtii, na wakapiga plani ya mbali. Sisi wa Tanzania tunasema walipiga ndefu, yani waliangalia masafa marefu kwamba hapa leo niko naye, je akhera nitakuwa naye? Ndugu yangu Muislam, je wataka siku ya kiyama kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Je wataka kumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama? Idha kana aljawabu na'am, ikiwa jawabu ni ndio, cha kufanya ni kumtii Allah na kumtii mtume wake Muhammad. Ta'atullah wa ta'atu rasulih, kumtii Allah na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema waman yuti' Allah war rasul, mwenye kumtii Allah na mtume wake, hii maana yake man amila bima amara Allahu wa rasuluhu, Wa taraka ma nahahu Allahu anhu wa rasuluhu fa inna Allaha azza wa jalla yuskinuhu dara karamatihi wa yaj'aluhu murafiqan lil anbiya thumma liman ba'dahum fi rutbah. Atakayemtii Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana ya maneno ya kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibn Kathir anasema yani kuyafanyia kazi maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake Muhammad. Hii ni ya kwanza. Ya pili, kuachana na kuwa mbali na kujikataza na makatazo ya Allah na makatazo ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kufata maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake Muhammad, mwenye kujikataza na makatazo ya Allah na makatazo ya mtume wake Muhammad, Ibn Kathir anasema Allah ameahidi ya kuwa huyo atamweka katika nyumba yake tukufu yenye heshima katika janna, na atamjalia kuwa mwambata pamoja na manabii wake mbalimbali, pamoja na wale watakao wafata manabii kwa cheo na kwa daraja. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, katika tafsiri al-Imam at-Tabari amepokea kutoka kwa Ibn Jubair, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, anasema huyu sahabi ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya nyingine, riwaya inayofanana na riwaya hii kwa namna moja ama nyingine, kwamba sahaba huyu Mtume alipomwona kwamba ni mahzun, ni hazin, ana huzuni ya hali ya juu, kipi kina kuhuzunisha? Anasema sisi asubuhi jioni tunakuona, nahnu naghdu alayka wa naruh nandhuru ila wajhika wa nujalisaka wa ghadan turfa ma'a an-nabiyyin fala nasilu ilayk. Falam yarudda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'a, faatahu Jibril bihadhihi al-ayati al-karima wa man yuti' Allaha war-rasula ila akhir al-aya, فبعث إليه النبي فبشره. الإمام الطبري kutokana na riwaya ya Sa'id ibn Jubair anasema aya ilipoteremka Mtume akasema muiteni yule sahaba Thauban maula Rasulillah aitwe. Alipokuja akampa bishara njema ya kuwa kama wataka kuendelea kuniona, kuishi na mimi, kuwa pamoja na mimi, jirani na mimi, pete na kidole na mimi akhera, jitahidi kumtii Allah na kunitii mimi mtume wake. Ukifanya haya hakika utapata janna ya Allah, pepo ya Allah, na utaendelea kuniona. Al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala anasema waman yuti' Allah war-rasul, yani mwenye kumtii Allah na mtume wake, ay bitaslimi hima, yani mtu kujisalimisha kwa maamrisho ya Allah na maamrisho ya mtume wake Muhammad, wa ikhlasi ridha bihukmihima, na mtu kuridhika kufata hukmu za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi za hali ya juu, walintihai ila amrihima, na mtu kujikataza makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walinzijari amma nuhiya anhu min ma'siyati Allah, na mtu kujikemea mwenyewe, mtu kujikemea mwenyewe na mtu kuachana kabisa na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wametukataza sisi Waislamu juu yake. Akasema hao ndio watakaopata hidaya ya Allah na taufiki ya Allah katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Allah atawapatia taufiki ya kuwa pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka huko akhera. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, ma maana shahadati an la ilaha illa Allah? Nini maana ya shahadati an la ilaha illa Allah wa shahadati anna Muhammadan rasulullah? Nini maana ya shahada Ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ulama at-tauhid wanasema la ilaha illa Allah maanahu la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, nafyun wa ithbat. Ndani ya kalimatu tauhid kuna nafyun, kuna kukanusha, kuna kupinga na kuna kuthibitisha. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema an-nafyu al-mahidhu laysa tauhidan wa kadhalika al-ithbatu biduni an-nafyi laysa tauhidan, inma at-tauhid al-khalisu an-nafyu wal-ithbatu ma'an. Kukanusha peke yake pasina kuthibitisha si tauhid, na kuthibitisha peke yake pasina na kukanusha hiyo pia siyo tauhid. Hii nini maana yake? Mtu kusema la ilaha peke yake si tauhid, na mtu kusema illa Allah peke yake si tauhid. Tauhid al-khalis, tauhid iliyotakasika, tauhid iliyotakasika kabisa na tauhid iliyo khalis kabisa ni mtu kukanusha kwanza vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake al-ubudiyya. Ni kusema kuunganisha sentesi zote mbili, kusema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama maana shahadati anna Muhammadan rasulullah? Nini maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah? Ulama at-tauhid wanatuambia ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Sote tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nini maana ya Muhammadun Rasulullah? Wanasema ni mambo matatu. Jambo la kwanza, ta'atuhu fima amar, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya yale aliyoyaamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbar, na kumsadikisha, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya yale aliyotuelezea, akhbari mbalimbali alizotupa. Na jambo la tatu, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, kujiepusha kabisa, kuwa mbali kabisa na yale ambayo ametukataza juu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na akatukemea kabisa kabisa kwamba hayo tusiyakaribie. Ndugu zangu, wengi wetu tunasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah pasina kujua la ilaha illa Allah sharti zake, maelekezo yake, wasifu wake, taratibu zake, vigezo vyake na masharti yake. Lakini wengi pia tunapenda kusema Muhammadun Rasulullah pasi na kuzingatia nini maana ya Muhammadun Rasulullah, na ili shahada zako zote mbili ziweze kukamilika na ziweze kukubalika, kipi unachotakiwa wewe kuzingatia? Ndugu zangu, ikiwa tunampenda Mtume Muhammad, ikiwa tunakubali kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, tuhakikishe ya kuwa tunampokesha Allah ukweli wa kumpokesha. Hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na Mtume Muhammad ni mtume wake. Maana yake nini? Maana yake kumtii Mtume Muhammad juu ya yale aliyoyaamrisha na kumsadiki Mtume Muhammad juu ya yale aliyotuelezea na kujiepusha na yale aliyotukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu alulama akbaru wa awwalu shuruti mahabbati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ta'atuhu. Sharti kubwa na sharti la kwanza katika masharti yatakayothibitisha Wewe na mimi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiukweli kabisa, ukweli wa kumpenda. Kigezo cha kwanza, wasifu wa kwanza, alama ya kwanza, tena alama kuu katika alama mbalimbali zinazothibitisha kwamba mimi na wewe tunampenda kweli Mtume Muhammad, ni lazima umtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya yale yote ambayo ametukataza mimi na wewe, na kufata juu ya yote ambayo ametuamrisha mimi na wewe. Dukhulul janna mutaalliqun bitaati rasul au mutaalliqatun bitaati rasul. Kumpenda, kuingia janna, kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungamana na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Umma wangu wote, kullu ummati, ummati wangu wote, yadkhuluna aljanna, wataingia janna, wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa yeye mwenyewe. Fastaghraba as-sahaba, masahaba wakashangaa, ni nani mwenye akili timamu anaweza kuikataa janna, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wakamuuliza Mtume Muhammad, waman yaba ya Rasul Allah, ni nani huyo mwenye kuweza kuthubutu kukataa kuingia katika pepo ya Allah, ewe Mtume wa Allah? Wataamalu ma'i fi qawlihi man ata'ani dakhala aljanna. Almafrud an yaqul wa man asani dakhala an-nar. Hebu zingatieni haya maneno. Anasema atakayenitii mimi ataingia peponi. Mafhumu almukhalafa wa bididdiha tatabayyanu al-ashya'u, ilikuwa inatakiwa aseme na yule atakayeniasi mimi ataingia motoni. Mwenye kunitii janna, mwenye kuniasi fi nnar. Limadha lam yadhkur an-nar an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini hakusema mwenye kunitii ataingia peponi, mwenye kuniasi ataingia motoni? Na badala yake amesema mwenye kunitii mimi ataingia peponi, na mwenye kuniasi mimi huyo ndiye aliyekataa pepo ya Allah. النبي صلى الله عليه وسلم هذا إن دل على شيء إنما يدل على أنه لا يتمنى لأمته دخول النار. Hatamani kabisa umma wake waingie peponi. Walidhalik, na ndio maana hakuweza kutamka neno la moto katika hadithi hii. Ndugu zangu, hal mimi na wewe tunamtii kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kumtii? Sualun wajih adau ala hadharatikum, suali elekezi napenda kuiweka juu ya meza yenu tukufu. Limadha nuti'u Rasul Allah? Kwa nini tunatakiwa kumtii Mtume Muhammad? Kwa nini? Qala Allah Ta'ala, man ata'a ar-rasula faqad ata'a Allah. Mwenye kumtii Mtume Muhammad huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu nuti'u Rasul Allah, sisi tunamtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna ta'ata rasulillah hiya ta'atu Allah Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtii kwetu Mtume Muhammad kutatupelekea mimi na wewe kumtii Allah Subhanahu wa ta'ala, na wala hatumtii mtume isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala, wala hatumfati mtume isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala, na wala hatumpendi mtume isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Allah Subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa anasema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, wala hatukumtuma mtume yoyote yule isipokuwa kinachotakikana kwa wafuasi wake, kwa umma wake, kwa watu wake, wamtii mtume yule kwa idhni ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tukimtii Mtume Muhammad ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe, na tutapata hidaya ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur anasema wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii Mtume Muhammad basi pateni bishara njema, mtaongoka, mtakuwa katika siratul mustaqim. Na mafhumu al-mukhalafa manake mkimuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtakuwa katika njia iliyopotoka kabisa. Ndugu zangu, law qaranna au law qaranna bainana wa baina sahabati rasulillah, lau tukichukua mizani ya haki kisha upande mmoja wa mizani tukakaa sisi sote, kisha tuchukue upande wa pili wa mizani tumweke sahaba mmoja tu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha tulinganishe kati ya sisi na wao, nani aliyempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ukweli wa kumpenda. Katika vita vya Uhud, imraa min Bani Asad, mwanamke kutoka katika Bani Asad au min Bani Dinar au kutoka katika Bani Dinar, istushhida abuha wastushhida zawjuha wastushhida akhuha, baba yake mzazi amekufa shahid katika vita vya Uhud, mume wake amekufa shahid katika vita vya Uhud, kaka yake amekufa shahid katika vita vya Uhud. Amekosa watu watatu muhimu katika maisha yake. Alipoambiwa pole na hongera, baba yako amefariki shahid, mume wako amefariki shahid, lakini pia kaka yako amefariki shahid. Alisema nini? Alijipiga, alichana nguo zake, akasema khalas, nimekwisha, nitakuwa mgeni wa nani? Sina mume, nitakaa eda, sina baba wa kuniangalia, sina kaka, nitachekwa na watu, basi tena nitakuwa maskini wa kutupwa, nitakuwa kadha wa kadha. La wallah, kana kwamba hakusikia alichoambiwa, akasema aina Rasulullah, aina Rasulullah, niambieni mtume kwanza yuko wapi? Arasulullahi hayyun, Mtume Muhammad yuko hai? Mimi na wewe unaambiwa leo baba yako amekufa, waifu wako amekufa, kaka yako amekufa, taarifa haitotimia, utajikuta umeanguka chini na kupoteza fahamu. Mwanamke yuko strong, anasema wekeni kando habari ya hao waliokufa, nataka Mtume Muhammad yuko hai. Masahaba wakamwambia naam, Rasulullah hai, Mtume Muhammad yuko hai. Akasema siwezi kukubali mpaka mnionyeshe uso kwa macho, mnanificha nyinyi, na mtume pengine amekufa shahid katika vita hivi vya Uhud. Mwanamke unafiwa na watu watatu katika maisha yako, haujali wewe, wewe unamjali Mtume Muhammad. Anasema nionyesheni kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri, madha hadath wa madha jara, hal ra'at rasulallahi hayyan yurzaq, famadha hadath wa madha jara. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. لم ترضى تلك المرأة Ad-Dinariya min Bani Dinar. Hakuridhika mwanamke yule mpaka aonyeshwe Mtume Muhammad uso kwa macho. Falamma ushira ilaiha, alipoambiwa yule pale Mtume akamwona uso kwa macho, alisema nini? Alianza kulia sasa, kuomboleza juu ya kifo cha baba yake, cha mume wake, cha kaka yake. La wallah, kana kwamba hana habari kama amefiwa na watu watatu wazito katika familia yake. Akasema kullu musiba, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalalu, msiba wowote ule baada yako wewe Mtume Muhammad, kwangu mimi ni msiba mdogo sana, simple sana. Maadama uko hai, hawa wote waliokufa ni simple, watazikwa khalas. Hal mimi na wewe tunampenda mtume ukweli wa kumpenda? Ndugu zangu, tuambiane ukweli, wanaodai kumpenda mtume wako wengi sana. Almuddaun kathiruna jidda, wanaodai wanampenda mtume ni wengi mno. Kullun yadda'i waslan bilaila, kullun yadda'i waslan bilaila wa Laila la tuqirru lahum bidhalik. Ni mathal katika amthila ya ulama umma, kila mmoja anadai ana mafungamano na Laila, ili hali Laila anawakataa wote. Jichukue kama ulivyo, jiweke katika mizani, chukua Qur'ani na Sunna uweke upande wa pili wa mizani, kisha angalia mapenzi yako unayoyasema daiman wa abadan unampenda Mtume Muhammad. Je, ni kweli kabisa unampenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, au ni mujarrad iddia, au ni kwa sababu tu ni kudai kwetu? Ndugu zangu, mahabbatu nabii ibada, kumpenda Mtume Muhammad ni ibada. Mahabbatu nabii iman, kumtume ni iman. Mahabbatu nabii fardhu ain, kumpenda Mtume Muhammad ni lazima. Na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakupatia wewe rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha war rasula, ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume wake Mtume Muhammad, huenda mkarehemewa mkifanya hivyo. Ndugu zangu, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imani. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal anasema wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, namtiini Allah na mtume wake ikiwa kweli nyinyi ni waumini wa kweli. Kumtii Allah na mtume wake kutakupelekea wewe na mimi kufuzu duniani hadi akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuti' Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi faulaika humul faizun, na mwenye kumtii Allah na mtume wake na akamwogopa Allah na akamcha Allah, hao ndio watakaofuzu, hao ndio waliofuzu. Na katika suratul Ahzab anasema waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Allah na mtume wake hakika huyo amefuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Nataka nihitimishe khutba yangu ndugu zangu kwa kisa hichi ambacho umeipokea ulamaul umma fi marahili tahrimil khamri fil Islam, step za kuharamishwa, marahil za kuharamishwa pombe. Pombe imeharamishwa kwa khatawat, marahil, taratibu taratibu. Aya ya mwisho iliyokataza kabisa masala ya pombe, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Anas ibn Malik anasema tukiwa Madina, nimechukua jagi la pombe. Nyinyi Kenya mnaita tembo. Kachukua jagi la tembo anamimina, anasema wa kwanza nimemmiminia Abu Talha min al-ashara al-mubashara bil janna, Anamimina kwa mwingine, ghafla anatokea sahaba mmoja anawaambia, wa hal balaghakumul khabar, hal balaghakumul khabar, hamna habari nyie, kuna taarifa mpya zimetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqalu wama dhaka, wakasema habari gani mpya hii iliyokuja? Akasema laqad hurrimat alkhamru, pombe imeharamishwa. Hawakutaka kumwambia dalili, na tunafahamu ya kuwa zama hizo walikuwa wanapenda kunywa pombe, pamoja na zimekuja aya zinazosema la taqrabu sala wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, pamoja na aya nyingi, lakini bado walikuwepo masahaba ambao walikuwa wanakunywa pombe. Sahaba mmoja tu anawaletea habari, Mtume leo ameteremshiwa aya tahriman abadiyan muabbadan, moja kwa moja pombe ni haramu. Basi wallahi walioshika glasi zao na mabirika yao waliyamwaga, ndugu zangu. Anasema Anas, masahaba wakamwambia chukweni mapipa yote ya mwageni chini. Mapipa ya pombe yalimwagwa, utadhani ni mvua ya pombe Madina. Kila mmoja alimwaga kile ambacho alikuwa akikipenda, lakini kikaja kuharamishwa. Je, mimi na wewe mangapi tunayafanya ambayo Allah ameyakataza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyakataza, na bado unaendelea navyo? Je, kuendelea kwako na yale ambayo nafsi yako inajua ya kuwa hili limekatazwa na Allah na hili limekatazwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bado mimi na wewe tunaendelea na hivyo? Walidhalika nasema sisi twadai, lakini katika mizani ya haki huenda kwa dhati kabisa ni wachache ambao wanampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokuleteni mtume yachukueni, na yale aliyokukatazeni yaacheni kabisa, na mkome kabisa kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, nataka nihitimishe kabisa. Mtume alikuwa na kijana wake anaitwa Zaid ibn al-Haritha, alizoeleka kuitwa Zaid ibn Muhammad. Mtume alikwenda kumposea mtoto wa ammati yake Zainab bintu Jahash. Mtume kaleta posa kwa Zainab. Zainab na Mtume ni mtoto wa amma yake, kazini wake, shangazi kwa mjomba tunasema. Zainab akakubali, akidhani ya kuwa Mtume anamtaka yeye, lakini ilivyobainika kwamba Mtume kaja kumposea kijana wake na si yeye, Zainab akabadilika, akageuka, akasema sihitaji tena, mimi na sharaf, nasabu yangu ni kubwa, mimi ni superstar, sisi ni watu wakubwa, ukoo wetu ni mkubwa, huyu ukoo wake ni dhaifu, ni kijana tu huyu, siwezi kumkubali. Akaanza kuvutana na Mtume, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi naamrishwa, nalazimishwa juu ya nafsi yangu, wakati Mtume anamwambia olewa naye, nakwambia kubali kuolewa na Zaid ibn al-Haritha. Na mwanamke anamkatalia Mtume, anasema Mtume na haki, si wa kulazimishwa, na wewe umetufundisha hivyo. Ghafla inateremka aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Na haiwi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pindi ambapo Allah na mtume wake watakapolihukumu jambo, muumini yule akawa ana khiari, bali juu yake muumini kufata amri ya Allah na mtume wake, na mwenye kumuasi Allah na mtume wake huyo amepotea upotovu ulio wazi wazi kabisa. Zainab akasilimu amri, akasema khalas, madama ni taatu Allahi wa rasuli, mimi nimekubali. Ta'si ilaha wa ta'si rasula wa anta tudhhiru hubbahu, wa muasi mtume hali ya kuwa huku wadhihirisha wampenda mtume. La amri hadha fil qiyasi baidu, ninaapa ya kuwa madai yako haya katika kipimo kiko mbali kabisa, madai yako yako mbali na kipimo cha akili.
Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau mapenzi yako juu ya Mtume Muhammad yangelikuwa ni ya kweli, basi ungelimtii Mtume Muhammad. Kwani siku zote innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu mwenye kupenda kwa yule anayempenda lazima atamheshimu, atamsikiliza na atamtii. Namwomba Allah atujalie tuwe wenye kumtii yeye na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma arzuqna ta'ataka wa ta'ata rasulik. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba rasulik. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. الله.